Ni mechi ya kimataifa. Tanzania sio Simba. Tanzania anacheza na Morocco. Kwa hiyo nilikuwa nasema wana Yanga wote tuvae jezi tuje tukamzomee Morocco. Hii ni mechi ya kimataifa.
Wakati we mashabiki wenzako wote wa Yanga wanasema kwamba wanakuja kumzomea Simba leo.
Sasa nakuuliza swali. Wewe mwenyewe hapo. Morocco na Tanzania tunapigana vita ya kuuana. Upewe bunduki, utampiga Mtanzania au utampiga Morocco? Au jibu swali. Ujibu. Ila tukirudi hapa ndani, Simba watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Hapa ndani. Hapa ndani tutachinjana. Hapa wachukui kitu. Siko umenisoma? Mimi nataka niongee ya nyuma. Ya nyuma. Ya nyuma kweli tuache upinzani. Mo kafanya vitu vizuri. Mo kaleta changamoto za mpira. Ila hayo ni ya nyuma. Ila tukija ya mbele, Simba nani? Yanga ya mwaka huu sio danganya toto. Yanga ya mwaka huu sio danganya toto. Tuko safi, tuko vizuri, timu yoyote hata ile no ambayo Ronaldo anachezea tunafunga.
Nimesikia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba wewe unatembelea upepo, wewe sio Yanga wewe. Wewe inawezekana Simba tu umekuja kwa hujumu hapa Yanga kuonekana kwamba
Nembo ya Yanga unaijua ilivyo. Hii ni nini?
mpaka nembo ya Yanga.
Hii ni nembo ya Yanga, ni chata nimechora. Ila tunasimamia ukweli. Tunasimamia ukweli. Unaona? Kikosi.
Lakini wanasema hainogi bwana. Tukisema tusimame kwenye kweli kama hivi, mwisho wa siku hainogi, lazima kidogo tu achachafe chachafe, mwachachafe chachafe upande mwingine ili mambo yanoge vizuri.
Subiri nikwambie kitu. Mfano kama leo Morocco amfunge Simba. Alafu kwenye kushangilia sisi tushangilie. Alafu kule Morocco waone kwenye TV sisi tunashangilia, alafu na bendera ya Tanzania inapepea. Watasemaje? Hii ni Tanzania, sio Simba. Tanzania anacheza na Morocco.
Kwa hiyo wewe umesalenda kwamba Simba kimataifa basi wao ni next level, ni level nyingine.
Unanichanganya, sio Simba. Tanzania inacheza na Morocco, kiniambia Simba unanichanganya.
Sasa Simba si ndio wanawakilisha?
Sawa. Na huu mwaka ni wa mwisho wa Simba kwenda klabu bingwa, kushuka shirikishi. Mwaka huu ni Yanga ndo tunaenda klabu bingwa, tunabeba vikombe vyote. Kwanza Simba wana historia ya kuingia klabu bingwa kwenye makundi, lakini hawana historia ya kuchukua kikombe cha klabu bingwa na shirikishi. Ila sisi Yanga mwaka huu tunaenda moja kwa moja, tunachukua vikombe vyote. Vyote tunabeba mwaka huu. Wataona mwaka huu si danganya toto. Naongea kama kwanza mimi ni kidume, unaona? Au nionyeshe style ya Mayele kidogo.
Hebu tuoneshe.
Style ya Mayele nataka muione.
Tuone.
Nivue nguo nisivue?
Tuone.
Kudedeki watu wananiuza wanapopiga style ya Mayele, wanaikosea kwanza mimi. Nakuwa nasikia hasira kudedeki zake. Style ya Mayele ipigwi hivi. Wananiuzi watu. Style ya Mayele ipigwi hivi.
Inapigwaje? Inapigwaje bwana?
Unafanya hivi kama Arnold anaangalia sana mtafuta Jeni mtoto wake. Alafu kichwa kama unainama. Alafu Manake Bwana JCM asifiwe Yanga. Alafu akija milele amina. Sasa watu eti wanafanya hivi wananiuzi. Haipigwi hivyo bana. Wananiuzi bana. Ila kuna mdogo wangu bwana, ni mdogo wangu wa mama mdogo. Tumemzika leo kusikia kwamba Mayele anataka kuuza Kaizer Chiefs. Sasa ile pressure kadondoka. Tumemzika lakini sijajua kama kweli.
Kwa hiyo unatupa taarifa za uzushi.
Nimesikia, sina uhakika kwamba Mayele anataka kuuzwa. Nini ndio
Na Mayele atauzwa kweli?
Wewe Mayele wasimuuze.
Wanamuuza bwana.
Hawawezi kama sawa.
Atauzwa.
Pressure basi imeisha, basi.
Unakumbuka alimuuza eti Makambo wakati anafanya vizuri?
Nani?
Makambo si aliuzwa?
Bana mambo ya nyuma usinikumbushe.
Yuko moto. Na Mayele pia atauzwa.
Nani?
Mzigo unakuja mwingi wa kutosha, kwa nini asiuzwe?
Nakwambia Tanzania tutakufa. Mayele sasa hivi kwanza ana style nzuri. Yuko vizuri.
Nimeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Mayele apewe uraia wa Tanzania, achezee timu ya taifa ya Tanzania.
So kwanza nataka nimuongelee kwanza kuhusu Mayele. Nimuongelee vizuri. Kwanza jina la Mayele linatoa mapepo. Jina la Mayele yani sio nikueleweshe yani. Kama unaenda kutafuta pesa ukihitaji unaweza ukapata pesa. Yule kaiokoa Yanga. Mayele. Yule ndo yani yule sio nisemeje. Kwanza mimi naweza nikaongea vitu hata sio mkaniona kama chizi. Hiyo vitu ni viongee sio ni viache. Mimi ingekuwa inawezekana hata Mayele hata anipa hata kinyesi chake nikakihifadhi nyumbani kwangu kama kumbukumbu. Mke wangu akizingua napiga talaka tatu. Kama sio nimekosea basi. Hivi vitu sio vya kusema, lakini yule ni mtu. Kwanza nataka niseme hivi, Mayele kumpampa mnyama si ng'ombe anachukua anakosea. Adui anaweza akapitia kwake huko kushangaa baada. Yani naomba asishikwe mkono, alindwe.
Ulinzi uongezeke.
Sasa anapewa sui mnyama, anapewa sui kuku, anachukua. Huyo adui huyu Simba anaweza akapitia huku. Huyu sasa hivi ni mtu hatari, anawana watu magoli mengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba hivi uongozi wa Yanga, naomba Mayele alindwe, angaliwe kitu chochote akipewa sui ng'ombe, akipewa mbuzi asishike kwanza, huyu tunamtegemea. Ndio maana mechi ya jana tumefunga goli hili moja, kwa kweli hajaanza kipindi cha kwanza, japo ulikuwa mpira wa urafiki, lakini angeingia kipindi cha kwanza Somalia angekulaya manne. Ya.
Nimeona umemtaja Mo Dewji, na Mo Dewji juzi wakati anazungumza kwenye Instagram live yake alisema kwamba anaumia sana kuona kwamba timu za Tanzania zinapocheza alafu mashabiki wa timu zingine wana support timu za ugenini. Kwa mfano Yanga wanakwenda wanazomea Simba. Kitu alisema hicho kitu kinamuumiza sana. Na wewe leo hii unasimama upande wa Simba. Unaweza kusema kwamba maneno ambayo aliongea Mo Dewji ndio ambayo yamesababisha uweze kubadilika na kuonyesha mfano kwa wanayanga wenzako?
Kwanza Mo Dewji, mimi nataka niseme hivi. Kwanza uongozi wa mpira ufungue darasa kwanza. Huo unaongea kila siku jamani, ushabiki uko hivi, uko hivi, uko hivi. Sio kama umenisoma. Mo anajitahidi. Yaani tukiangalia ana rekodi ya kumsajili mchezaji milioni 400. Kama sikosei si ni Morrison, ameuza mchezaji bizi. Kwa hiyo kaleta changamoto za mpira, lakini hayo ni ya nyuma. Sio kama umenisoma.
Sio sasa hivi.
Ya sasa hivi Yanga sasa hivi haina danganya toto, tuko hivi.
Yanga kina Aucho.
Huu mguu wa nani? Aucho.
Yanga GSM.
Balaa. Ya, bwana JCM asifiwe Yanga. Huyo ni bwana JCM. Kwanza mimi Yanga imenioa. Yanga nimefunga nayo ndoa. Yaani naweza akasema na mimba ya Yanga hapa nilipo mimi. Ya. Mimi hapa naweza kusema na mimba ya Yanga. Yaani napenda Yanga kuliko mama yangu. Yaani naipenda Yanga. Yaani Yanga ikifungwa mimi nataka kufa. Sio Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi tu au niimbe nyimbo kidogo.
Tupe kidogo.
Ka nyimbo kidogo.
Tupe kidogo.
Nashukuru, tunashukuru tumesikilizwa. Inshallah mambo yetu Yanga yamenyoka. Tunatembea kwa mapana, tunalinga sie. Tin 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 tin. Ila magoli anayofunga Mayele, anayofunga Mayele, Simba wanataka kuzimia. Mfano kama huo. Ya.
Bwana, cha mwisho kuelekea kwenye mechi ya leo.
Cha mwisho. Hii ni point. Washabiki wa Simba wote, nunueni magodoro ya JCM, hayana kunguni. Nunua vifaa vya JCM ili tuwape company wanunu, ili wapate nini, pesa za kudhamini timu. Na sisi washabiki wa Yanga wote tununue vifaa na nini, vinywaji vya Mo tunywe ili tuwape pesa, ila wadhamini wawili waendeshe timu. Ila tukirudi sasa kwenye mpira ndio tuwe tuna uadui, lakini sio kupigana nini ngumi, ni wa kuzomeana. Oh, hey. Hapo sawa, nimemaliza. Shetani wa Yanga nimemaliza.
Sasa wanasema kuzomeana nayo haifai.
Nani?
Kwamba tusizomeane. Yaani wewe kama wewe
Sikiza nikwambie, mpira una vitu hivi vitatu. Kuna uwanjani waga ni kimya. Sisi Tanzania duniani, sisi Tanzania duniani tunaongoza kwa mpira wa mdomo, na maana kila nyumba refa. Siko umenisoma? Alafu sisi duniani kwa dabi kutoka Kaizer Chiefs, kutoka Al Ahly na mpinzani, sisi ni wa pili. Kwa hiyo mkuzomeana kuwepo, hiyo mpaka ziwepo. Ila hapa sasa hakuna.
Sawa bwana.
Ya.
Fresh.
Nashukuru bana.
Poa.
Leo lazima Simba funge hili. Sio Simba, Tanzania lazima funge hili moja.
Moja.
Ila tukirudi hapa ndani wataniambia kwa nini mwanaume Sharobaro akiwa anamtongoza mwanamke simu ya batani hataki kutoa mfukoni. Simba watatuambia.
Poa.
Ya.